Ee Mungu Baba, ninakushukuru, ninakuinua, asante kwa ajili ya muda na majira kama hii Jehova. Tizama ni saa 9 na dakika 53 Jehova. Imegharimu mkono wako, sio kwa nguvu zangu, bali ni kwa neema zako na fadhili zako Dadi zimenifikisha hii masaa Jehova. Ninakutukuza na kukuinua kwa sababu umenilinda kuanzia siku ya jana, siku ya Jumapili mpaka leo ni siku ya Jumatatu Jehova. Baba, ninakushukuru, ninakuinua Jehova. Asante kwa ukuu wako, asante kwa utukufu wako Baba. Tizama, ninakushukuru kwa sababu umenilinda kuanzia siku ya jana hadi masaa tena. Ninakuinua tena, ninakutukuza Dadi. Asante kwa ukuu wako, asante kwa utukufu wako. Ndiposa ninashuka chini ya miguu zako nikitubu dhambi na makosa. Popote pale nilipoenda kinyume na mpango wako Baba, ninaomba ukanisamehe, ninaomba ukanitakase kwa damu yako takatifu Jehova. Niongoze in the mighty name of Jesus Messiah. Asante kwa kuwa jina lako ni jina likuu, wewe ni mwanzo tena ni mwisho, wewe ni Alpha and Omega Jehova. Hakuna kulinganishwa na wewe chini ya mbingu, hakuna kufananishwa na wewe asubuhi ya leo Jehova. Ndiposa ninaleta siku ya leo mikononi mwako Jehova. Utuongoze katika njia zako Jehova, utuongoze mawazo yetu, maneno yetu Jehova, matendo yetu, utupe hekima katika maamuzi ya amani wa moyo Jehova, na nguvu ya kukubaliana na changamoto zozote zitakazokuja in the mighty name of Jesus Messiah. Linda familia zetu na wapendwa wetu Jehova, walinde in the mighty name of Jesus Messiah. Na ufanye kuwa baraka, utufanye kuwa baraka kwa wengine in the mighty name of Jesus Messiah. Baba, zidi kuonekana katika jina la Yesu Kristo. Zidi kuonekana katika madhabahu yako Jehova. Sisi kama watumishi wako Baba, tunaomba ututie nguvu Mesia, maana hatuwezi bila wewe Jehova. Unapoona tunashindwa Yesu, ninaomba ukatushika mikono yetu Jehova. Unasema katika kitabu chetu Jehova, katika kitabu chako in the mighty name of Jesus Messiah, kitabu cha Isaya 41 mstari wa 10 Jehova, unasema ya kwamba tusiogope lolote, maana upo pamoja nasi Jehova. Baba, ninaomba uzidi kutembea pamoja nasi, naomba uzidi kutuongoza katika njia zako, maana hatuwezi bila wewe asubuhi ya leo Jehova. Baba, tazama ninapoenda kulala Jehova, ninaomba nikapumzike kimwili, lakini kiroho Baba uniongoze in the mighty name of Jesus Messiah. Baba, zidi kunifunulia yaliyo sirini Adonai, zidi kunifunulia yaliyo sirini in the mighty name of Jesus Messiah. Zidi kunitembeza katika ulimwengu wa kiroho Messiah. Linda anga zetu, linda huduma zetu in the mighty name of Jesus Messiah. Yeyote ambao anaenda katika kinyume na madhabahu yako HouseofPrayers Jehovah Baba, pigana naye in the mighty name of Jesus Messiah. Maana unasema vita vyetu sio vya damu na nyama, bali ni katika roho Jehova. Wacha Mungu ukatutetee na kutupigania na ukatuinue in the mighty name of Jesus Messiah. Baba, hata wale ambao watarauka asubuhi kuingia kazini Jehova, saa 12, saa 1, saa 2, saa 3, saa 4 Jehova. Wacha Mungu ukawalinde in the mighty name of Jesus Messiah. Ukatakase chochote kile ambacho anaenda kuanzisha kazi ya mikono yao Jehova, uibarikishe kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Unilinde napoingia, unilinde napotoka, linda watoto wangu, linda familia zetu zote kwa ujumla in the mighty name of Jesus Messiah. Watumishi wako Baba uwakumbuke popote walipo, unawajua vyema kwa majina yao Jehova. Kumbuka familia hii Jehova ya HouseofPrayers Jehova. Baba, wakumbuke wote katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa kuwa kwa, asante kwa utukufu wako. Na ni katika jina la mwanao Yesu Kristo. Baba, kwa hayo machache ambayo nimeomba na kwa wale ambao sijaweza kuomba Baba, ninaomba ukanisaidie kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Na popote pale nimeomba kinyume na mpango wako Baba, ninaomba ukanisamehe, maana mimi ni mwanadamu. Kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu nimeomba nikiamini Elishadai. Amen. Neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae na sote sasa na hata milele. Amina.